Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo mpaka mwamuzi wakati Omari Mdoe anapuliza kipenga chake kuashiria mechi hiyo imemalizika. Basi klabu ya soka ya Yanga imefanikiwa kuondoka na pointi 3 na kushinda mabao mawili, bila kusahau imeweza kuondoka na clean sheet mbele ya Polisi Tanzania. Katika kipindi cha kwanza dakika ya 13 kupitia kwa Feisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto aliweza kushinda bao safi sana akipokea pasi safi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, inakuwa ni assist yake ya 5 huku akiwa na mabao 16. Kwa hiyo Fiston Mayele amehusika katika mabao 26 ya Yanga ndani ya msimu. Lakini mara baada ya Faisal kushinda bao la kwanza, lakini katika kipindi hicho cha kwanza dakika ya 18 kupitia kwa Chico ushindi wa Kubanza aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata bao la pili akipokea assist safi kutoka kwa David Bryson, na mpaka mwamuzi wakati Omari Mdoe anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika. Basi Yanga Sports Club imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga bado wapo kileleni na wakiwa tayari machampioni wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 28. Yanga wameshinda michezo 21, wamedraw michezo 7. Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja, huku ikiwa imesalia na michezo miwili, mchezo dhidi ya Mtibwa utakaochezwa jijini Dar es Salaam na mchezo mwingine siku ya Jumatano ambapo mchezo utachezwa katika dimba la Sokoine kule Mbeya, ambapo kwa wataenda kucheza dhidi ya Mbeya City. Yanga katika michezo hiyo 28 aliyocheza amefunga mabao 47 huku yeye akiruhusu mabao 7. Yanga ana pointi 70 zinazomfanya kukaa kileleni huku akiwa bado amesalia na mechi mbili. Lakini kwa upande wa Simba, yeye pia amecheza michezo 27, ameshinda michezo 16, amedraw michezo 9, amepoteza michezo miwili. Simba ana pointi 57 na mchezo wa Simba unaofuatia ni dhidi ya Mtibwa Sugar utakaochezeka siku ya kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania kupitia Haji Sunday Manara, ameweza kutuma kijembe kizito kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Manara anasema hivi: cha kwanza ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata siku ya leo ya 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Kisa kwa chini Manara akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho Yanga wameweza kukipata siku ya leo. Kisha Manara akaandika hivi: ukute mapolisi wala hawajaumia lakini makolo sasa, akimaanisha kwamba polisi hawajaumia lakini Simba ndio wameumia kwa ushindi wa goli 2-0 ambao Yanga wameupata siku ya leo. Manara akaendelea kusema hivi: nyie si endeleni na michango ya bukubuku, tumekubaliana hilo ndilo kombe lenu. Nasikia kwanza imebuma huko, sijui itakuwaje sasa kuhusu uwanja wa mchongo. 3.5 na posti fuso la mwaka jana na basi la mabingwa, kama mnaweza njooni mnipore simu. Akaweka vimoji vya makengeza, Bugatti Bugatti. Hapa ni kijembe kizito ambacho Manara ameweza kukitoa kwa Simba Sports Club, akimaanisha kwamba kwa sasa Simba michango ya bukubuku imebuma. Ukiacha michango ya bukubuku kubuma, Simba msimu wa mwaka jana walitumia fuso kutangaza ubingwa wao. Sasa Manara ameweza kusema kwamba Yanga itakwenda kutumia basi la kutangaza lile kombe ambalo watakwenda kulipokea. Kwa hiyo Manara amesema kwamba anaposti fuso la Simba na basi la Yanga ambalo watakwenda kulitumia msimu kulitangaza kombe ambalo wameweza kulitwaa ndani ya msimu. Hebu anaenda eneo la comment kuhusiana na kile alichokisema Manara. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.